Hebu tumuone anapokuwa kwenye kazi yake. Kazi yake ilomfanya aitwe Kishop Master.
Ndio.
Hebu tupe kidogo shekhe.
Naam, kwa kishopu tuanze.
Kwa Kishop.
Alo kaka, kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengine nisikilize kaka. Hivi unajua walimtesa Yesu nao walikuwa wamevaa kanzu? Haijulikani kama walikuwa Waislamu au Wakristo.
Ah. Bwana kajiona. Nimemfuma huyo hapa anapanga bidhaa hapa. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ewe shekhe yule mdevu
Na alhabibi andete jitu min fini jitu Dar es Salaam rajulu min annas kama Abu Nuwas na akura mananas na adisi na kwabas aina Hamisi Abbasi an Shabani Makasi kama nabisha utaasha ndara kamelamanun.
Ramadhan yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo kama nilivyokuambia kipindi mmesema wanaume wapo wengi, hata mdada jamani, ina maana hakuna dada Waislamu bwana yupo. Na leo nimekuja ofisini kwake na nimemvizia ili nimuone ili tujue Uislamu na Bwana kajiona. Nimemfuma huyo hapa anapanga bidhaa hapa.
Hai.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naona upo kazini.
Eh, karibu.
Mwanamke kazi bwana.
Asante.
Hamna, mimi nimekwambia kabisa nilikuandaa lakini nikasema sitaki nimwambie siku gani.
Eh, eh. Sasa sikujua kama ni Jumanne.
Ukujua?
Eh.
Basi leo hebu vaa hii kwanza, au unaweza ukaishika au ukaipachika hapa.
Aniweke hapa.
Basi mlisema bwana, mtoto wa kike hamna, Waislamu wanaume tu mnawafuata. Leo nipo kwa dada yangu. Jina la sanaa anaitwa Asma.
Jamida. Jamida.
Jina halisi bwana, mashaallah, jina zuri kabisa.
Asma Majid.
Sasa huyu ni Muislamu na leo kapendeza mashallah. Yupo kwenye ubora wake. Sasa nataka hivi vitu nivijue kwamba ndugu yetu anavijua vitu vya Kiislamu, na hii kipindi kinaitwa Ramadhani Yangu, na mimi na Ramadhani yangu nimefunga, kuna vitu baadhi navijua, vingine sivijui. Na dada yangu naye kuna vitu anavijua, vingine havijui. Na umefunga leo cha ngapi?
Nimefunga nina kutandika 21.
Mashallah, huyu ameanza. Huyu wa kule ameanza. So lengo na madhumuni kukumbushana vitu mbalimbali kuhusu dini yetu jamani. Hakuna mtu ambaye anayejua hivyo, ndio maana tumemweka Sheikh Shafi atuelekeze baadhi ya mambo. Kwa hiyo kama una comment na wewe ndugu mtazamaji, unaweza ukacomment hapo mawili matatu kupitia dada, kupitia mimi, Family Life, tutasoma, tutajifunza na pia. Sasa nakuja kwenye challenge. Watu wengi imepita kuwauliza maswali kadhaa, sababu Muislamu kama Muislamu lazima ajue kitu cha kwanza, nguzo za Kiislamu. Ndani ya nguzo za Kiislamu kuna mambo mengi. Sasa namuuliza dada yangu.
Ramadhan yangu.
Basi mlisema bwana, mtoto wa kike hamna, Waislamu wanaume tu mnawafuata. Leo nipo kwa dada yangu. Jina la sanaa anaitwa Asma.
Jamida. Jamida.
Jina halisi bwana, mashaallah, jina zuri kabisa.
Asma Majid.
Sasa huyu ni Muislamu na leo kapendeza mashallah. Yupo kwenye ubora wake. Sasa nataka hivi vitu nivijue kwamba ndugu yetu anavijua vitu vya Kiislamu, na hii kipindi kinaitwa Ramadhani Yangu, na mimi na Ramadhani yangu nimefunga, kuna vitu baadhi navijua, vingine sivijui. Na dada yangu naye kuna vitu anavijua, vingine havijui. Na umefunga leo cha ngapi?
Nimefunga nina kutandika 21.
Mashallah, huyu ameanza. Huyu wa kule ameanza. So lengo na madhumuni kukumbushana vitu mbalimbali kuhusu dini yetu jamani. Hakuna mtu ambaye anayejua hivyo, ndio maana tumemweka Sheikh Shafi atuelekeze baadhi ya mambo. Kwa hiyo kama una comment na wewe ndugu mtazamaji, unaweza ukacomment hapo mawili matatu kupitia dada, kupitia mimi, Family Life, tutasoma, tutajifunza na pia. Sasa nakuja kwenye challenge. Watu wengi imepita kuwauliza maswali kadhaa, sababu Muislamu kama Muislamu lazima ajue kitu cha kwanza, nguzo za Kiislamu. Ndani ya nguzo za Kiislamu kuna mambo mengi. Sasa namuuliza dada yangu,
Swali.
una swali?
Eh.
Swala ngapi?
Tano.
Swala tano. Naam. Sasa nikikuuliza swali unaweza kunijibu vizuri ndani ya mambo ya swala. Swala zipo ngapi?
Swala ziko ngapi? Ziko tano.
Ah, ziko tano. Nitajie vipindi vya swala.
Swala
Za faradhi hizi tano za faradhi. Muda gani na muda gani na muda gani?
Kuna asubuhi.
Ndio.
Ehe. Alafu kuna zuhuri ile ya saa 7 mchana.
Ndio.
Tuna alasiri ile ya saa 10.
Ndio.
Tuna magharibi, then tuna insha.
Mashaallah. Hapo tunaenda vizuri. Haya sasa, kabla hujaswali kuna kitu unatakiwa ukifanye, si ndio? Tayarishe mazingira yako vizuri na utie udhu. Sasa tuende kwenye challenge ya udhu. Unaanzaje anzaje? Kwa sababu unaambia una swali, unaanzaje anzaje?
Unatia udhu.
Ehe, unaanzaje sasa kipengele kimoja kimoja?
Kwanza kwenye mikono. Unakuja mdomo, unakuja kwenye mikono mara tatu. Mdomoni unasukuta mara tatu.
Ndio.
Utakuja kwenye pua mara tatu.
Ndio.
Utakuja usoni mara tatu.
Ndio.
Utakuja huku mara tatu. Masikioni. Mikononi. Miguuni.
Ifanyie kamera hivi, ifanye hivi. Sasa Sheikh Shafi atatuelekeza pale, angalia.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada kunawa utasukutua mara tatu, baada kusukutua utanawa uso mara tatu, baada kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Hiyo ndio lengo la kutawadha. Kwa hiyo sasa hivi ushajua. Ukitoka hapo sasa sijajua kwenye kuswali, si ndugu yangu unanawaje maskini. Ila leo kapata kujua. Inaelekea ndugu yangu kwenye kopo pale ta na wahi kuswali. Ila leo sasa tushajifunza. Twende kwenye swala la nini? La nguzo za Kiislamu. Nimesema ziko tano. Ya kwanza sitaki nikwambie ulize ya kwanza na ya pili. Nitajie tu orodha ile. Kuna 1, 2, 3, 4 mpaka 5.
Ziko tano.
Ehe.
Ya kwanza kuna shahada. Yaani kwamba una shuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema mwenye ni Mwenyezi Mungu.
shuhudia
Yeah, kuna nanili, kuna zaka.
Zaka.
Ehe, kuna kwenda hija.
Hija.
Ehe, kuna Kwa mwenye uwezo.
kwa mwenye uwezo. Ndio.
Kuna kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani Kama leo.
kama leo.
Alafu nyingine bado moja.
Bado moja.
Bado moja. Kuna kunini? Kuna shuhuda,
shuhuda umetaja, Ramadhani umetaja, uhiji umetaja, zaka umetaja, bado moja.
zaka, Bado moja. Moja ipi?
Jamani, tunaulizana hapa.
Bado moja.
Kunawa.
Saidieni, lakini nanili swala.
Ah, mbona kama kuna connection mbona unataja?
Swala.
Kapata. Lakini japokuwa hajazitaja kimpangilio, lakini ndo hizo. So naomba nikuulize swali, Al-Kaaba unajua? Al-Kaaba.
Al-Kaaba
ipo kwenye nchi gani?
Al-Kaaba si iko Maka.
Fanya hivyo kamera. Al-Kaaba ipo Saudi Arabia, ila mji wa Maka.
Wa mji wa Maka.
Kama unavyoona hapa Tanzania, Dodoma.
Dodoma ndio ipo Ikulu nini.
Naam. Kwa hiyo so nitajie swala ndani ya swala Ya faradhi hizi swala tano. Swala gani ambayo yenye rakaa chache kuliko zote?
Subuhi ile alfajiri.
Au kayoisha kayote, asante. So una kitu gani ambacho unaweza ukaelezea watazamaji kuhusu Ramadhani?
Watu wetu, maana ni wakulu sasa mimi na wewe hawa.
Ndio.
Watu wetu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mchache tu, ni mwezi mmoja. Ni mwezi ambao shetani amefungwa huko.
Ndio.
Kwa kile ambacho tunakiomba kwa Mwenyezi Mungu basi anakipokea, na yeye yuko karibu, hususan ule usiku anakipokea sana sana sana. Pia ule usiku wa Lailatul Qadr utakapofika ule ni mwezi ni usiku mzuri wa kuomba jambo lako nini Mungu Mwenyezi Mungu akuondoshe nini akupe. Kwa hiyo tuutumie vizuri sana ili tuweze kufaidika nao kwa hiyo miezi mingine ambayo itakuwa inakuja.
Na nikupe challenge moja kuhusu Ramadhani. Kuna 13. Unaweza kuniambia kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la tatu?
Yaani
majina yake. Unajua kila kumi lina jina lake.
Kuna kumi la faradhi. Kuna kuna kumi la faradhi.
Kumi la
Kuna kumi la maghfira.
Naam.
Kuna kumi Kuna hilo la faradhi sasa.
Hilo sawa.
Kuna kumuomba la kumtaka Mwenyezi Mungu maghfira.
Mawili.
Mawili.
Ifanyeje? Sawa, amejitahidi. La pili la maghfira. La kwanza rehma, la pili maghfira, la tatu nini? Kuwa huru na moto. Kwa Kiswahili wanasema kuwa huru na moto.
Ndio. Nasahau tu.
Na hata mimi mwenyewe nasahau, ila vitu hivi unaweza ukaangalia hata kwenye simu, kwenye nini.
Sasa hivi tumerahisishiwa ndio.
Naam. So naomba tumwangalie Ustazi Shafi atuelekeze katika makumi hayo matatu na mtazamaji naye apate faida.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi. Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itqum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati. Lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Asante. Sasa twende kwenye kipengele kingine.
Hayaishi.
Qur'ani.
Qur'an.
Nisome, nataka nisome, naanza afu wewe
Unafuatisha.
Sababu ni mwezi unaoshushwa Qur'an, si ndio? Sasa sijajua niende kwenye msahafu ama ni dili hapa juzu wangu.
Kwa masafu wasoma sura gani?
Msahafu. Wewe niambie msahafu.
Tuanze juzu amma.
Juzu amma.
Sasa mimi sitaki sura kubwa wala nini, hapa hapa tutacheza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yalid
Walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa arsala alaihim taylan ababi
Hababi wal au rudia tena.
wa arsala alaihim taylan ababi
Alaihim twailal hababi bihijara
wa arsala alaihim taylan ababi wa arsala alaihim taylan ababi
twailal hababi alaihim twailal umeniacha
mihjarati min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
tumlisinjin maakun.
Alikuja mbele ila kidogo nikupe nyingine.
Sawa.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mpaka akacheka, anajua hata Kiswahili hivyo.
Nyingine.
Hiyo naiweza. Kumbe hii anaweza ona rahisi, sio? Haya, nakutajia hii nyingine hii.
So ngumu ngumu.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim.
Mbona sahau nyingine.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wala hii surati araaita hii araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudu ala ta'ami fawailul
Lazi yukazibu bidin yatim ama miskin musallin.
hii nayo fanya nikupe nyingine.
Mbona sahau? Sawa.
Haya, hii inasema ilahi nnas.
Min sharril waswasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Naam. Kwenye Qur'ani tumeambiwa imeshuka mwezi wa Ramadhani, si ndio? Usiku wa nini?
Ilishuka usiku wa Lailatul Qadr.
Mashaallah. Pata. So mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo. Nadhani mengi tumeelekezana. Mimi nataka kuna kitu gani ambacho kwenye Ramadhani kinakuchanganya? Maana wengi waliuliza kuoga, wengine wameuliza kupiga mswaki. Mimi nadhani
Na kwenye kupiga mswaki mimi nachojua ni ile asubuhi ukiamka ukipiga ndo basi tena.
ndio.
So ile tena saa 7 unapiga mswaki, mimi ninavyojua. Kama nimekosea hata Sheikh Shafi atatusaidia.
Na kwa maelezo ya Shafi ameelezea, tuangalie Shafi
Ila sana sana kwenye usingizi.
Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema lau ingekuwa angewaamrisha watu kupiga mswaki kila baada ya swala. Mswaki ni sunna kwenye Uislamu kwa sababu unaondoa ule uchafu ulioko katika meno. Kwa hiyo mswaki vizuri kupiga kama vile unavyopigaga asubuhi na unavyopiga jioni wakati wa kulala. Mchana mswaki sio haramu kupiga, isipokuwa tunaogopea wakati wa kupiga mswaki inawezekana sasa wewe maji tena ukafanya kutu yakatumbukia ikawa shida. Lakini mswaki sio haramu kwenye Uislamu, ila upige mswaki kwa sababu ukiona sasa hivi bwana, mimi naona meno yananuka, fizi zinanuka, unaruhusiwa kupiga mswaki, haufuturishi funga mswaki.
amezungumza tu vizuri kwamba muda wote tunaruhusiwa kupiga mswaki, ila tafadhali maji na dawa, maana wengine dawa inakuwa tamu ile, Sheikh, unaweza kukala mna ukaingia.
Muda wote yasiende hapo. Yeah.
Maana sasa hivi watu wajanja hata kwenye mvua wakuta haya anaongea na simu hayo ili asingizie simu. Jamani, tuache hayo mambo. Hata pale unaponawa pale kwenye udhu, mtu akipitisha hivi kundo lingine alirudi linapita moja kwa moja. Kwa hiyo ustazi alichozungumzia kwamba unaweza ukapiga mswaki muda wote, lakini tafadhali yasiingie. Kingine hauna chochote tena kumuuliza ustazi,
Ustazi hapana.
kitu usichokijua kwenye Ramadhani, kwamba bwana, kuna kitu mimi hichi kila mtu anasema hili anasema hili, mimi nataka nijue kwa nini
Kingine ni hivyo.
ni hivyo.
Na wewe mtoto wa Kiislamu umeolewa? Watu wanaangalia kama shekhe pale wapo.
Sijaolewa.
Hujaolewa. Sasa bahati nzuri umeolewa Matala, unaruhusu
Ndoa ile wa wake zaidi ya moja inaruhusu.
Unaruhusu kweli? Kamera inakuangalia.
Inaruhusu
Jamani, mashaallah, kama kweli kutoka moyoni karuhusu Matala. Mashaallah. Huyu bwana Mungu ambariki na hii neno lifike. Asikate tamaa. Mimi nadhani ni wanasema ni moja ya imani. Kubali Matala sio jambo dogo.
Inategemea mume wetu tu awe na uwezo, aweke sawa sawa, huku nyama nusu na huku nusu.
Na hiyo imezungumzwa kwenye dini kwamba huwezi kuoa bila kuwa na uwezo.
Mume wetu ana akili timamu.
Naam.
Vitu vikae sawa.
Naam.
Huku siku mbili mbili, huku nusu huku nusu. Awe na uwezo wa kutumanage wote.
Sawa. Mimi bwana, mimi nimemaliza. Tuna edit. Sawa. Sasa tunalikaje? Haya, asante. Dada yetu ameolewa.
Nimeolewa.
Ameolewa jamani. Waliosema bwana dada vipi jimbo liko wazi? Basi bwana liko wazi, ameolewa na ameshasema mwanzo kwamba Matala na
Mimi nimeolewa Matala.
Shemeji anaweza akaongeza ruksa.
Ashaongeza tuna.
Sasa mimi hayo sitaki nijue. Unaambiaje shabiki zetu?
Mimi nawapenda. Nawapenda. Endeleeni kuwa mema, kuwa wema, I mean. Alafu pia tuepuke kuumiza mioyo ya watu.
Hapo tunazungumza nini?
Tuepuke sana kuumiza mioyo ya watu au kunenea watu mabaya.
Na umeelewa eh? So kwenye mapenzi,
maisha yote.
Maisha yote.
Kwa sababu gani? Nimeona juzi kuna mama ni mtoto wa miaka 13, 13, 11. Na yeye pia unaweza kuwa umeona Iringa kule. Ni wamemkatili yule mtoto. Kwa hiyo wewe ambavyo yule mama, bibi, baba, mzazi wanavulia ni kwamba ni wameumizwa sana, yani wameumizwa sana sana na mtu ambaye ni binadamu, na wala hata sio mnyama. Yule mtoto hajashambuliwa labda na mdudu, ni binadamu sisi. Kwa hiyo tuepuke sana kuumiza mioyo ya watu ambao haiwezi ikasaulika.
Bwana, neno zuri ukweli, kama binadamu umeumbwa na Allah, haya mambo muhimu sana, sababu binadamu ni binadamu. Kwa hiyo unachofanyiwa wewe na ukamfanyia mwenzako kile kile. Kwa hiyo chunga chunga, kuwa na roho nzuri kwa mwenzako, tuwe na roho mbaya kwa mwenzako.
Ndio maana.
Asante sana, mimi nimemaliza.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndipo leo nilisema nitaenda kwa mmoja mmoja, na leo zamu ya shekhe maana jina lake tumuita Usama
Alhabibi Antete, jitu min fini jitu Dar es Salaam.
Ndio.
Naam.
Ila jina halisi hatujalijua, lakini na shekhe Muislamu, hebu tuambie jina lako halisi nani?
Mimi bwana naitwa Musa Rashid Habibu Bendera.
Subhanallah, Musa. Shekhe bwana, hichi kipindi kinaitwa Ramadhani Yangu. Mimi na Ramadhani yangu naona Ramadhani yako shekhe. Na sijajua Ramadhani yako vipi, imepanda?
Ndio. Ramadhani yangu inapanda, lakini anayejua ni huyo aliye juu.
Allah.
Huyo ndo anajua somo zetu zinaenda vipi. Umeshangaa leo ya tano, lakini nikawa na mbili tatu hapa ile.
Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana, dunia ina mambo mengi, unaweza ukakaa hivi papa kapita mzigo hivi unasema mashallah, umeelewa?
Ndio.
Umefanya he mara kitu umejisahau, mambo kibao. So mimi nataka nikuulize shekhe wangu.
Ndio.
Kwanza hujavunja jungu shekhe, maana watu wengi sana karibia Ramadhani hapa wana matukio wanafanyaga. Tumezima kamera. Zima kamera, zima kamera.
Licha nisivunje jungu, lakini nikawa nimefanya kitu kingine tofauti. Kwa nakana ni vile vile tu, kabla tu ya mwezi kufika miezi mitatu nyuma, unatakiwa uwe nadhifu, uwe msafi miezi miwili nyuma kabla ya Ramadhani.
Ni kweli.
Sasa wengi Ile miwili nyuma uwaga tunapigaga tu bora liende kwamba Ramadhani hiyo ndo tunamheshimu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua kama nilifanya sikufanya, lakini yeye ndo anajua aliyekuwa juu huko.
Yeah. Na unajibu vizuri Sheikh, yani unamwachia Allah.
Unajua
Yani unakwepa maswali Ni kweli.
yeye ndo mjuzi wa kila kitu, kwa anafahamu.
Ni kweli aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu, sisi wote wapungufu, ndio maana tumewekewa huu mwezi wa toba.
Ndio.
Sawa, wewe ukiambiwa mwezi wa Ramadhani wewe unauchukuliaje mwezi wa Ramadhani? Yani unaambia huu mwezi wa Ramadhani unauongeleaje?
Kwanza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi uliokuwa bora kabisa. Miezi yote inakuwa bora, lakini unakuwa ni mbora zaidi. Unakuwa ni mwezi ambao muda mwingi unatakiwa ufanye ibada, mtaja Mwenyezi Mungu, japo miezi mingine kweli unafanya, yaani mwezi huu ni wa kuzidisha, wa kuchuma. Kama ulikuwa umefanya yale mambo yako ya ajabu ajabu miezi ya nyuma yote, hii kidogo unakuwa unafukiza fukiza, kwa sababu watu wote ni wenye dhambi.
Sawa sawa.
Sasa dhambi zako unazitakasa vipi? Kumtaja Mwenyezi Mungu, kufuata yale aliyokataza, alifanya hivi. Ndo mimi nafahamu Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kutubu, mwezi wa kujitakasa. Ndio.
Sawa sawa, umejibu vizuri shekhe wangu. Mimi na maswali kadhaa tu kupitia huu mwezi wa Ramadhani, na haya maswali ni muhimu kwenye huu mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Sawa shekhe wangu, Ramadhani umesema lazima mtu aswali, ni jambo zuri. Sasa nataka nikuulize shekhe wangu, swala wewe unaswali?
Mimi sidanganye. Nagusagusa fawailul lilmusallin, kama nikipiga saa 7 hapo tunakutana saa 2.
Subhanallah.
Nisiongee uongo. Aliyekuwa juu ananiona huko. Nagusagusa, sio hamsa swalawati.
Ni vizuri. Sasa kwa nini uswali sasa shekhe swala tano hii? Maana huu ndo mwezi wenyewe shekhe.
Yaani tatizo sio mwezi huu. Kuswali ni kipindi chote.
Ni kweli. Unajua unavyofanya huu mwezi mzima unakuwa mzoefu, yani unazoea tena siku zingineyo hizo unaendelea.
Ndio.
Ndio maana ukaambiwa ukishatubu hii huu mwezi hautakiwi tena urudie yale mambo uliyofanya nyuma.
Uliofanya nyuma.
Sasa ukilianza shekhe ndio umelianzisha tena. Sasa inakuwaje hapo?
Ni kweli. Kweli ndio maana nikwambia fawailul musallin, wale wao wenye kuswali alladhina hum wanaswali wanaacha acha. Kwa hiyo nataka kama ulivyosema, nikianza nimeanza kwamba bwana sasa hivi ndio nataka nianze kuzipiga hamsa salawati.
Subhanallah.
Na sasa ile swala ya asubuhi ile ndio kwa kipengele, kwa sababu usingizi mtamu na ndio ya kwanza ile unaanza nayo.
Ndio. Ya pili unaweza kuniambia
Ya pili haina shida. 7 saa 6 7. Unatoka unaenda sasa ile wakati ndio ile uko kwenye anaumu, usingizi umekukamata. Ndio maana unasikiaga muadhin anasema as-salatu khairu minan naum, swala ni bora kuliko usingizi.
Kuliko usingizi. Ni kweli pale shetani ndo anatulia pale.
Ndio naye kaja bali kakukamata na oi oi hapo usela mpaka uzeni utoki kitandani.
Ndio. Sasa shekhe wangu, swala zipo ngapi?
Swala kwa mujibu wa kitabu swala ziko 5. Vipindi vya swala viko 5.
Mashaallah, mashaallah. Haya, twende kwenye kipengele cha udhu, challenge udhu. Kabla hujaswali si lazima utie udhu. Niambie vipengele vyake vya udhu.
Furudhul wudhui sita, furudhu za udhu ziko 6 hizo. Sasa hapo da.
Utaniambia tu Kiswahili kama una maji haya hapa ndio unataka kwenda msikitini, si ndio? Kopo la maji ili hapa ama bomba lako ili hapa, unaanza anzaje?
Bwana, hapa nitakudanganya, nitakuwa nafanya mazoezi tu, lakini yale maneno ya kuzungumza yameshanitoka.
Sawa.
Nisiongee uongo.
Sawa, maneno ya kuzungumza yamekutoka. Tuambie sasa vitendo, unaanza anzaje?
Unapoleta kwanza maji, cha kwanza unanawa mikono. Kisha nawa mikono Mara tatu.
Mara ngapi?
Unakamata unasukutua mara tatu. Ukimaliza hapo unakamata tena unatia usoni mara tatu. Kitoka hapo unakuja kupiga hapa kwenye paji la uso hapa mara tatu, na mkononi wa kulia tatu, kushoto mpaka kwenye mirqadaini, fundo mbili hizo.
Ndio, fundo mbili.
Waarabu anasema, sio mimi Mwarabu.
Waarabu.
Alafu na mguuni nako hivyo hivyo mara tatu mara tatu.
Mara tatu. Tuone kwanza Sheikh alichosema kweli.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali.
Na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada kunawa utasukutua mara tatu, baada kusukutua utanawa uso mara tatu, baada kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Shekhe, tumeona pale kuna sehemu kidogo ulivyokuja wapi ukaanza hapa alafu ukaja mikononi,
Hapa. Sasa ndio wengi inatuchanganya kwamba ikitoka usoni na kuja mikononi au inakuja hapa
inakuja mikononi, inakuja hapa, inakuja hapa, inakuja hapo, ndio si ndio hivyo ustazi?
hapa.
Kwa hiyo hapo umeruka shekhe.
Inatokeaga, ndio maana tunaambiwa tuwatafute wanaojua ili tupate kuongeza knowledge.
Inatokeaga inshallah.
Tunasahau.
Na kikubwa ustazi yupo, mimi mwenyewe sielewi kama ulivyokuwa uelewi wewe. Kwa hiyo wote tuko hapa tunaelimishana, lakini bahati nzuri yupo ustazi atatupa mawili matatu ya kutuelimisha. So naomba tujue kwenye challenge ya nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Nguzo za Kiislamu ziko tano.
Ya kwanza
Wakati napita siku nyingi, muda umepita, nguzo nishasahau, nimesahau, itabidi tu tukumbushwe tena.
subhanallah. Basi shekhe pale atatukumbusha nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Na Muislamu lazima hivi vitu vijue bwana. Shekhe wangu kasema amevisahau.
Nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
Hiyo.
Sawa, mimi nimuulize kitu kingine. Hii mimi naweza nikasema Qur'ani challenge. Sura gani shekhe tuende nayo kwenye msahafu, sura za msahafu ama juzu amma tuguse hapa?
Kwa sababu fomu imenikamata, turudi kwenye juzu amma kidogo.
Juzu amma. Shekhe wewe inaelekea msaulifu sana. Sasa mimi nikianzisha utajua wewe sura gani? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Allahu samadu
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Wa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
Mashaallah, mashaallah. Sasa shekhe, naomba sura yako yoyote ambayo unaipenda kwenye Ramadhani hii naomba uisome hapa tukuone, maana mimi piga vipande vipande nikuone uko vizuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim.
Mashallah.
Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin.
Mashallah, Ustaz Musa. Ustaz Musa bwana na sauti. Unaweza kutuambia sauti gani na hawandi la zisika ulioipiga hiyo sauti gani?
Hii inaitwa Harmonize, sauti za juu hazipo kwenye sauti zilizotaja wewe.
Harmonize.
Harmonize, sauti fulani hivi.
Watu sio kumtaja Diamond hapa.
La, Harmonize, sauti fulani hivi.
Bwana, mimi nimefurahi kwanza kusikia hiyo Qur'an umeisoma, sauti nzuri kabisa. Sasa kwa kumalizia Shekhe, nikuulize swali, Ramadhani ina kumi ngapi?
Naam. Ramadhani bwana waga ina 12 zinakamilika, ile ya tatu ile waga inakuwaga ina mushkeli.
Ina mushkeli.
Mara kuta tunaishia 29, 30 inakuja kuanguka kwenye Idi, au tunaweza ikaenda kamili. Kwa waga tunakuwa haijatulia tulia kama hivyo. Wengine ukuta wameanza huku, wengine wameanza huku, wengine ni tarehe 17, wengine 19.
Wameanza huku. Ni kweli. Sasa kwenye hizo hizo ambazo zingine zimetimia, zingine inakuwa mushkeli haitimiaje.
Ndio.
Sasa niambie kumi la kwanza linaitwaje? Kumi la pili linaitwaje? Na kumi la tatu linaitwaje?
Uvivu wa kusoma. Najua tu kuna maghfira hapo, hizo mbili nyingine zimenitoka hizo.
Shekhe anasema maghfira, zingine zimenitoka.
Zimenitoka.
Lakini shekhe atatusaidia pale.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi. Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itkum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati. Lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Shekhe, nadhani umeona pale. Naam, sasa shekhe, umemwona ustazi alichoongea.
Nimesikia. Ndio.
Ya kwanza anasema rahman, rehma.
Rehma,
Ya pili maghfira, msamaha.
msamaha, ndio.
Ya tatu kuachiwa uhuru na moto.
Moto,
Kwa hiyo makumi haya yote matatu na majina yake haya hapa.
matatu.
Shekhe, wewe kitu gani ambacho unaweza kumuuliza ustazi ndani ya Ramadhani? Kipi ambacho hujakielewa unatakiwa ukijue ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Kitu ambacho sijafahamu ndani ya mwezi huu.
Unasema kinakutatiza. Yani kuna wengine wengi walikuwa wanauliza labda kama hujakula daku somo yako utakuwa kama hujakula daku unaruhusiwa kufunga? Mwenyewe anakwambia unaruhusiwa kuwa na mkeo kwenye tendo la ndoa. Wameelekezwa. Sasa wewe shekhe wangu, ni kitu gani ambacho wewe unakiona kina mushkeli, unawaza sio itakuwa hivi, sio itakuwa hivi?
Labda nataka niulize, kuna si wengine watu mapopo usiku, tunalala usiku mkubwa, tunapoamka tunakuwa tunachelewa saa 6 saa 7. Mswaki tu natakiwa niupige muda wote au mswaki ni asubuhi tu kwamba nimefunga sitakiwi kuingiza kitu chochote?
Hilo. Kingine Hicho.
Ni hicho tu.
Ramadhan yangu.
Tunaendelea Shekhe. Tunaendelea kwa ustazi wangu anaitwa Shekhe Musa.
Naam.
Musa nani?
Rashid Habibu Bendera.
Naam. Sasa shekhe, watu wanataka kumjua Kishopu. Kishopu leo iko serious sana. Hebu tumuone anapokuwa kwenye kazi yake. Kazi yake mfanya aitwe Kishopu Master.
Ndio.
Hebu tupe kidogo shekhe.
Naam. Kwa Kishopu tuanze.
Kwa Kishopu.
Halo kaka. Kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengine nisikilize kaka. Hivi unajua walimtesa Yesu leo walikuwa wamevaa kanzu? Haijulikani kama walikuwa Waislamu au Wakristo. Kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama Papi Kocha hatujui anafundisha timu gani. Usichoelewe wewe mimi kaka, mbona kesi ishakuwa ngumu? Huyo Kishopu.
Mama anasikiliza. Huyo jamaa alikuwa tapeli au ni nini?
Wewe unamtengeneza mtu tena upate iftari. Unajua tayari tena mdogo wenu kashaya bananga.
Ndio.
Kwa tumieni hela huko kituoni nitoke naye. Kwa ndezi akija kwenye 18 ndio unakuta nina kipaja, nina viepe vikavu, mayai pembeni. Hapo ujue ndezi washaja.
Ya.
Naam.
Yule shekhe yule mdevu.
Na alhabibi andete jitu min fiini jitu Dar es Salaam rajulu min an-nas kama Abu Nuwas na akula mananas na hadisi na kwa bas aina Hamisi Abbas an Shabani Makas kama nabisha utaasha ndara kamelamanun.
Shekhe, nakubali. Nimefurahi sana kuonana na wewe shehe wangu, kupata mawili matatu.
Mimi nimefurahi pia sana kukutana.
Tumejifunza vitu vingi kupitia wewe na wengi wanaotuangalia nao wamejifunza kupitia wewe pia, ambayo ulikuwa unauliza na wengine labda walikuwa hawajui lakini wamejua.
Kweli.
So mimi nimemaliza shehe wangu. Labda kama kuna kingine chochote unataka kuniuliza shekhe, ruhusa.
Chauliza sila, ila tu kikubwa Mwenyezi Mungu akujalie.
Naam.
Maana tunaambia fasalu ala dhikri kullu, watafuteni watu wanaojua mpate kuongeza knowledge.
Ndio.
Faliata nafasi tushindane kwenye mambo mazuri, yani kwamba tukumbushaneni.
Ni kweli.
Kwa hiyo nashukuru umekuja. Ni vitu ambavyo nilikuwa nimevisahau, ni vidogo lakini nilikuwa nishavisahau.
Ndio. Ni kweli.
Hizo nguzo za Uislamu sio na nini, lakini mambo ya uzu, furuzi, farzi za uzu zile nimekumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu akuzidishia, azidi na wewe kukufungulia.
Inshallah, inshallah. Na imani tumetoka hapa.
Naam.
Funga yako sasa itakuwa kwenye mambo swala la udhu, ushalielewa vizuri na utakuwa una swali bila tatizo.
Ndio. Kweli. Na tukisema kweli tusogee msikitini pale, mtu akae pembeni, wengi utaona tu kwenye kuna nini, maana kuna mwingine unakuta anateuza anamwangalia mwenzie anaanzia wapi. Kwa hiyo tuna kalili kalili, yani kwamba hatujajua kule kusahau kwa mtu muda mrefu akifika ana Kwa kukumbushana kama hivi jambo zuri.
Ni kweli. Ni kweli. Basi inshallah mimi nikuache shehe wangu.
Naam.
Next time tutaonana inshallah.
Inshallah, inshallah.
Bwana huyu shekhe anaitwa Kishopu Master.
Naam.
Aka jina la ucheshi la kupatia kula anaitwa
Alhabibi indati jitu min fiini jitu Dar es Salaam.
Hapo shekhe kuna mbuzi mengi wako kweli Musa.
Wanakujaga hapa.
Wanakujaga.
Unajua sisi watu wa tabia njema kwa wanakujaga kupata dawa.
Naam, hawa sio wale wa barabarani usiku wale, hao wenyewe.
Sio sio.
Nilijua wale wa zebra wale hawavuki.
Mbuzi achana na mbuzi wa mjini, mbuzi ana kwenye zebra anavuka, mbuzi anakunywa chai na mkate.
Ndio. Anaacha majani. Maana naona sielewi.
Amekuja.
Basi inshallah shekhe wangu.
Hakuna shida kaka.
Alhamdulillah.
Naam.